Wamwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu ni mwema sana, umetupa agizo lako Bwana, tukuabudu.
The Pool of Siloam Church linakuletea maombi ya uponyaji na kufunguliwa. Je, unasumbuliwa na wachawi, waganga, washirikina, mizimu, mapepo, uvimbe, TB, kuvimba miguu, taraka, mafarakano, laana za ukoo, umaskini usioisha, kuachika, hasara, vifo vya mara kwa mara, tumbo, kufeli masomo, kukosa kazi, mahangaiko, kutoolewa, kutoa. Yote haya kutana na Kuhani Matengenezo Konkala Elia ili ufanikiwe.
Mwambie leo lazima wame kituo mara saba kwa damu yake kweli na hukumu. Kama ulikuja na magonjwa leo magonjwa yanaondoka kwa neno la Bwana. Kama ulikuja na shida leo shida inaondoka kwa neno la Bwana. Kama ulikuja na huzuni leo huzuni inaondoka kwa neno la Bwana. Kama ulikuja na kitu kichochote ndani ya moyo wako kibaya leo kinaondoka kwa neno la Bwana. Kila aina ya takataka namna yote ndani yako, asubuhi ya leo kwa sauti hii, hiyo takataka lazima iondoke kwa mamlaka ya jina la Mungu wa majeshi. Kama ni waovu walikuwa wanakusumbua leo mwisho sio mwisho. Kama ni waganga walikuwa wanakusumbua leo mwisho sio mwisho. Kama ni huzuni ilikuwa inakusumbua leo mwisho sio mwisho. Kama ni mabaya ilikuwa inakusumbua leo mwisho sio mwisho. Ibada ya leo tunaweka mwisho wa mambo yote mabaya kwenye maisha yako. Useme imekuwa. Sema imekuwa mwanadamu kubwa. Shika neno mwanadamu kubwa. Na leo kila adui wa namna yote kwenye maisha yako leo. Yaani leo ibada leo ina pande mbili. Mwambie jirani yako ibada leo ina pande mbili. Ibada leo mwambie ina pande mbili. Upande wa kwanza ibada leo imebeba furaha na kicheko kwenye maisha yako. Lakini upande wa pili ibada leo imebeba kilio na huzuni na maombolezo kwa maadui zako. Useme imekuwa. Kwa kila aina ya adui na mtoto kwenye maisha yako leo lazima alie, lazima aomboleze, lazima angamizwe na lazima anguke chini kwa mamlaka ya jina la Mungu wa majeshi. Kama ambavyo Kristo kizazi cha nne ameshinda na zaidi ya kushinda, na mzee Jumapili wakili wa Mungu anashinda na zaidi ya kushinda, na hata mimi ninashinda na zaidi ya kushinda. Kwa leo hata wewe unaondoka hapa unashinda na zaidi ya kushinda, useme imekuwa. Nasema useme imekuwa kubwa, wewe mwenye neema kubwa. Shika neno mwenye neema kubwa. Ngoja niende kwenye somo langu asubuhi ya leo kwa haraka haraka. Andika kufunuliwa au kanisa kufunuliwa kuwa mboni ya jicho la Mungu kizazi cha nne. Kanisa kufunuliwa kuwa mboni ya jicho la Mungu kizazi cha nne. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yako, kwa ajili ya kuwepo mahali hapa asubuhi ya leo. Na jambo moja tu nataka nikuonyeshe kwamba hauko hapa kwa bahati mbaya, kwamba leo Mungu anataka kukufunua kwamba wewe kuwa jicho lake kizazi hiki cha nne. Kwa hiyo kanisa kufunuliwa kuwa jicho au kuwa mboni ya jicho la Mungu, kwanza fahamu ni upendeleo wa ajabu sana, kwa maana ndicho kituo kipya ambacho Mungu ametuingiza na kituo kipya ambacho Mungu ametuweka asubuhi ya leo. Kwa hiyo chochote ambacho kimeitwa kwa jina lako, Mungu leo anakifunua kuwa kipya. Kila kitu kipya kwenye maisha yako leo Mungu anakifunua kuwa mboni ya jicho lake yeye mwenyewe, Mungu wa majeshi. Sasa kanisa ni nini? Kanisa sio jengo, wala kanisa si maana nyingine kwa tafsiri nyingine yote ambayo wengine wanaitamka. Lakini kanisa ni mimi na wewe, ndio kanisa. Kwa hiyo ninapozungumza kwa habari ya kanisa, sina maana hili jengo unaliona hapa, bali ninamaanisha kwamba wewe ndio kanisa. Kwenye kitabu cha Mathayo 16 na mstari wa 13 na kuendelea, neno la Mungu linasoma na nasoma kwa damu yake kweli na hukumu. Sasa Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Sasa wakasema, wengine hunena huu Yohana Mbatizaji, wengine huu Elia, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Sasa Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndio Petro mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Sasa nami nakwambia wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu halitalishinda hilo kanisa. Shika neno mwenye neema kubwa. Sasa Yesu akauliza wanafunzi wake kwamba huko mtaani wananinena kwamba mimi ni nani, kwamba huko mtaani wananijua, wananitambua kwamba mimi ni nani. Sasa akampa majawabu akasema, wengine wanasema kwamba wewe mwaninena kuwa mimi ni nani. Shika neno mwenye neema kubwa, kwamba ninyi mwaninena ya kuwa mimi ni nani. Sasa Petro akamwambia na akamjibu akasema, sasa wewe ndio Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia, si wewe, si mwili na damu vimekufunulia hili, bali ni Baba yangu wa mbinguni amekufunulia hili. Na sasa una heri wewe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayawezi akalishinda kanisa. Kwa hiyo kanisa si mali ya yoyote, bali kanisa ni mali ya Mungu mwenyewe. Maana Yesu akasema ninalijenga kanisa langu, hakusema ninalijenga kanisa la fulani. Kwa hiyo kanisa ni mali ya Mungu, kwa maana kwamba wewe ni mali ya Mungu wa majeshi, kwamba wewe si mali ya fulani, wala wewe si mali ya yeyote, bali wewe ni mali ya nani? Na sasa ninakujenga juu ya mwamba, wala malango ya kuzimu hayawezi kukushinda tena. Malango ya kuzimu ni magonjwa, ni magonjwa mabaya, Waganga ni malango ya kuzimu, mizimu ni malango ya kuzimu, kila aina ya jambo baya ni lango la kuzimu. Sasa leo malango hayo ya kuzimu hayawezi kukushinda wewe tena milele.
Mungu ni roho, nao